Niseme hivi, viongozi wakae karibu na Mungu. Hebu kila mmoja sema viongozi wakae karibu na Mungu. Do you know why? It is because nimeona wachawi mashuhuri wakipelekewa majina zao. Baadhi ya viongozi nimeona wakipelekewa, na ikifikaga hapa vita inakuwa tamu, Pastor Sami. Vita inakuwa tamu, sio uchawi, ni maombi. So nimeona leaders wakipeleka majina ya leaders wenzao kwa waganga kwenye madhabahu powerful ya giza. Powerful ya giza kule Tharaka, hapa Uganda, hapa Kitui, na pia kwenye milima fulani ya milima fulani ya Rift Valley, milima fulani ya Rift Valley, na kule mahali inafugwa ngamia kwa wingi. So nimeona viongozi, imagine jina yako inapelekewa waganga kama ine, ili huyu akimisi huyu ili tu ukipanda chopa, tuna msiba ingine, tuna msiba. Hakuna, ni uchawi. So viongozi, kile kitawasaidia viongozi ni wao wakae karibu na Mungu. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Kwa sababu hii mnaona mko na kitu inakaa state funeral kwa sababu ya hii ndege juzi imeanguka. But I told you that si niliona peke yake nyingi, lakini zingine ni uchawi. Watu wanataka kuua wengine. Hebu inua mkono sema sitakufa. Patia mwingine haifa mwambie sikufi. Hallelujah. Mpatie haifa mwambie sikufi. Amen. So leaders, this is my prophetic advice to our leaders. They should, wanatakiwa kukaa karibu na Mungu na kumtafuta Mungu. Ndio wanatafuta kura. Wanatafuta kura. Nikisema leaders, ninasema leaders, those who are in government and those who are not in the government. When I'm saying leaders, both parties, wale ambao wako kwa government na wale ambao hawako kwa government, both of them they should, wanatakiwa kukaa karibu na Mungu kwa sababu adui yuko kazini. Lakini wakikaa karibu na Mungu, huyu Mungu atawatetea na kuwapigania. Ndio ile Biblia inasema kwamba adui atakuja kwa njia moja na atatawanyishwa kwa njia ngapi? May your enemy be scattered in the mighty name of Jesus Christ. Nasema may those ambaye wamekuwa wakipanga mipango mbaya against you be scattered in the mighty name of Jesus Christ. My viewers, may your enemy be scattered in seven ways in the mighty name of Jesus Christ. Sema amen. Kwa hiyo sasa wanatakiwa kukaa karibu na Mungu kwa sababu kuna wale nimewaandika hapa. Nimewaandika hapa. I will not mention their names, but their life is in danger. And maybe they don't know, ama maybe wazazi wao wa kiroho wamewaambia. Maybe wazazi wao wa kiroho wamewaita, wakawaombea, wakawapaka mafuta, because it is very important. It is very important kwa sababu assassination hii ni, it is a kind of assassination. Kile ambaye nilisema assassination ya bunduki na assassination ya Sumu, poison, na assassination ya uchawi. Yaani unapata jina na picha inapelekwa mahali, lakini picha yako wewe imejaa damu ya Yesu, damu ya agano. Picha yako wewe imejaa upako. Sema amen. Ya, imejaa upako sawa sawa. Kwa hiyo na iendelee kujaa upako usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo. Mganga yote atakayepelekewa picha yako akiangalia tu hivi anapotea macho. Am I talk to somebody here? Am I talking to somebody here? Yaani wakipelekewa tu picha yako inawaka moto. Haleluya. Maana upendo wa Yesu umekuzunguka sehemu zote katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo viongozi, it is my prophetic advice to them, wamtumikie Mungu. Unajua kuna hii kumtumikia Mungu kwa ajili ya kutafuta kura. Sio hiyo. Achana na hiyo, hiyo ni politics. Lakini kuna ile kabisa una kutoka moyoni, Mungu nilinde, Mungu nilinde. Mungu wewe ndio uliniita, wewe ndio ulinilete, wewe ndio ulinichagua na ni wewe unanipeleka, naomba unilinde. Sasa Mungu atakulinda iwapo umekusudia kumtafuta kwa moyo na kwa kweli. Sema amen. Inua mkono, sema hatutakufa. Sema vizuri, hatufi. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu unajua kuna vitu, okay, huwa sisemi sana nikiwa serious na huwa sipendi. Haleluya. Yeah, unakuta kuna pastor anatoa unabii lakini amesweat. Msikilizaji wangu, mpaka anakutishia. Mpaka hata unaogopa hii ujumbe. Mimi natoaga tu hivyo tu pole pole. But sometimes we have to pray. Na ndio maana unaona, sijui labda hiyo ndio sababu watu huwa take serious what I've been saying. But mjumbe vile anafikisha ujumbe inatakiwa ipokelewe hivyo tu. Sema amen. Kuna mjumbe aliambiwa na Mungu aende aende bila viatu na aende bila nguo. Na akapita katikati ya watu. Na ni nabii. Nabii Isaya. Haleluya. Na hiyo ilikuwa ni prophecy. Hiyo prophecy ilikuwa kali pa sasa. Hai. Sasa akapita bila mguu, bila viatu, mguu tupu, na akapita bila suruali. Na akapita. Iko katika kitabu cha Isaya. Isaya ngapi? Isaya 20. Iko hapo ukisoma. It was a prophecy. Dangerous prophecy. Ilikuwa ni prophecy kwa Wamisri. Mungu akasema kama vile mtumishi wangu ametembea bila viatu na bila nguo, vivyo hivyo wafungwa wa Misri watatembea bila viatu, hawana nguo. Ni hatari ukisoma hapo. Sitaki kuisoma tu yote sababu ina maneno mazito. Enda ujisomee tu Isaya 20 24. Isaya 20 kuanzia hapo 1 uteremuke uone vile prophecy hiyo iliachiliwa. So kuna prophecy zinakuja katika njia. Mimi saa nyingine natoa prophecy nikicheka na ni kitu mbaya. Ni kitu mbaya inakuja kufanyika, but I'm laughing. Umeiona? Ni hatari. He is dangerous. Mtu aende ajisomee nyumbani. Maana iko na, unaweza fikiri ni prophet ana matusi. Mimi sina. Nimeandikwa hapo kwa Biblia. Sina kauli mbaya.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, president of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.